Ambapo tunaleta shida zetu kwa Mungu, tunapata kupumzika miguuni pake. Sasa tunafungua programu zetu za shule ya Sabato leo tukiwa tunaongozwa na ofisi ya wazee wa kanisa. Kwa hiyo wote hawa mnaowaona ni wazee wa kanisa wa mwaka huu, ni sehemu ya wazee. Sio wote, ni sehemu ya wazee wa kanisa. Kwa hiyo ni mbaraka wa kipekee kwamba leo tunahudumiwa na hawa watu kutoka kwenye ofisi ya mchungaji. Kwa hiyo niwakaribishe wote tulioingia ndani ya kanisa hili. Ikikupendeza, sogea mbele tuweze kuwa pamoja, maana hii ni shule na tutakuwa na madarasa. Kwa hiyo kushauriana pamoja ni kwingi kuliko kipindi kingine chochote katika kanisa hili. Basi kipindi hiki hawa wazee, mimi naitwa Joseph Njile, alafu mengine ni baadaye, angalau mimi mnifahamu. Sasa nikaribishe waongoza nyimbo waweze kutupa wimbo wa kufungua na tuwe tumesimama wote. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Haya, tunaimba wimbo huu ambao tumetoka kuufanyia mazoezi sasa hivi, Milele Mungu Pekee. Ni wasihi praise team wote tuje hapa mbele, wale ambao hatupigi vyombo tuje hapa mbele wote. Milele, maana tunajifunza pamoja. Milele
Fungu la ukariri linapatikana Yohana 3:14 na 15, na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila amwaminie awe na uzima katika yeye. Tupige magoti tupate kuomba.
Baba muumbaji mfalme, tunakuja mbele zako asubuhi hii, wana na binti zako, kwa ajili ya kujifunza ukuu wako, kwa ajili ya kuleta maombi yetu mbele zako, lakini zaidi kwa ajili ya kuomba msamaha kwa yale tuliyokwenda kinyume na mapenzi yako. Unatufahamu moja moja namna tulivyosafiri ndani ya siku sita. Katika namna fulani tulitenda dhambi, lakini pia kwa namna fulani tulijeruhiwa na yule mwovu Shetani. Lakini asubuhi hii tena, mfalme wa amani, tunakuja mbele zako kwa ajili ya urejeshwaji. Ndani ya siku takatifu, siku ya Sabato, umetukumbusha kama viumbe vyako, kama watoto wako, kama watu uliotuita kutoka gizani kuingia katika nuru yako ya ajabu. Tuje tena mbele zako kwa ajili ya kuhuishwa tena. Tunaweka watu wote mikononi mwako, hata wale ambao hawajafika, mfalme wa amani, wahuishe ili tujifunze kwa pamoja. Tunaomba uwepo wako katika maisha yetu, katika ibada zote, kwanza katika kipindi cha shule ya Sabato na vipindi vyote vitakavyofuata katika siku nzima, tunaweka mikononi mwako. Utupe ujasiri tena kusimama tena, utupe nguvu ya kuendelea kusafiri japo katika ulimwengu uliojawa madhaifu mengi. Wakati mwingine tunashindwa kusimama kwa sababu ya mazingira yanayotuzingira, lakini kwa uwezo wako, kwa neema yako Yesu, tuna imani siku ya tutakuwa washindi. Tuongoze sasa katika kipindi hiki, watu watakao hudumu katika sehemu mbalimbali, na hata tutakapokuwa tunasikiliza, mwisho yote jina lako liweze kutukuzwa. Tunaomba tukiamini ni katika jina lako Yesu, amen.
Leo ni Aprili 27, 2024. Sabato njema. Tuko kwenye somo la 17 katika masomo yetu makuziaji, somo ambayo yamekusudiwa kulisaidia kanisa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, ili hatimaye kuyafikia mafanikio ya kiroho kwa usahihi. Somo la 17 lina kichwa cha somo kinachosema matengenezo katika shule ya Sabato. Matengenezo katika shule ya Sabato. Somo hili limeandaliwa na mchungaji Shangari Sifuni Mote, mchungaji wa mtaa wa Mpui katika field ile ya Lake Tanganyika, Union Mission ya Kusini mwa Tanzania, kwa kifupi inaitwa STU. Mwandishi wa somo hili anaanza kwa salamu. Anasema, na wasalimu katika jina tukufu la Bwana wetu. Sabato ni njema. Naona Mjibu jamani. Sabato ni njema? Ya. Hiyo ndio salamu ya leo kutoka kwa mchungaji Shangari Sifuni Mote. Anaanza kwa maelezo haya. Matengenezo katika shule ya Sabato ndio ujumbe wa leo katika shule. Hapo zamani za kale za wafalme wa Israeli, alipokuwapo mfalme mmoja anayekumbukwa kwa matengenezo mazuri aliyoyafanya wakati wa utawala wake. Yeye baada ya kuona kuna mambo yaliyobomoka katika nyumba ya Bwana, aliamua kuitisha wito wa matengenezo akisema, nyumba ya Bwana, aliitisha wito wa matengenezo akisema, makuhani na watwae kila mtu kwa hao awajuao, na watangaze palipobomoka nyumbani, kila mahali palipobomoka. Katika Wafalme sura ya 10, Wafalme wa Pili sura ya 12 na fungu la 5, ndipo mahali anapopatikana mfalme huyu jasiri aliyeamua kufanya matengenezo katika nyumba ya Bwana. Mwandishi anaendelea kueleza, nasi leo katika shule ya Sabato tunakwenda kutengeneza kila mahali palipobomoka na kila mahali panapovuja na kuleta kero, na pale panapotukosesha mibaraka ya Bwana katika shule ya Sabato. Ana mambo 9 ambayo anataka kutuletea leo hapa. La kwanza kabisa anasema kuchelewa katika shule ya Sabato. Hilo ni la kwanza. Watu wanawahi katika shughuli zao, lakini wanachelewa kanisani. Hili ni kukosa adabu mbele za Mungu wa mbinguni. Kuchelewa ni kukosa adabu mbele za nani? Za Mungu wa mbinguni. La pili, wanafunzi kukosa lesoni. Wanafunzi kukosa nini? Lesoni. Vitabu vya nyimbo na Biblia. Hilo ni swala la pili ambalo mwandishi aliliona linaleta changamoto kwa mambo ya kiroho. La tatu, kupanga udhuru na kutoa udhuru wa uongo au kukubali na kisha kutokomea kusikojulikana au kujiandaa vibaya. Na nafikiri haya yanapokuja sio mambo mageni. Wapo watu ambao wametoa udhuru kwa sababu tu hataki kuhudumu. La nne, kutoalika wageni katika shule ya Sabato. Je, leo umekuja nao? Ni swali ambalo tunaulizwa hapa leo. Leo umekuja nao? Kwa hiyo ni uzembe ambao wanafunzi wa shule Sabato wanaendelea kuitekeleza, kwamba hatualiki wageni kuja nao katika shule ya Sabato. La tano, kutofanya kazi ya Mungu na kukosa Ya kutoa. Wakati wa taarifa wengine wanatoa, ila wewe unaangalia chini. Wakati wa madarasa yetu tunatoa taarifa. Sasa umefika wakati mwenyekiti anauliza taarifa, unainama chini kwa sababu huna taarifa, na kwa maana hiyo haujashiriki kufanya kazi. Sita, madarasa kutokuwa na mipango ya uinjilisti na ushuhudiaji. Hilo nalo limekusudiwa litekelezwe na wanafunzi wa shule Sabato. Saba, madarasa kukosa vitabu vya mahudhurio na taarifa. Mkurugenzi, nafikiri kwa hapa vitabu vya taarifa na mahudhurio vipo, si ndio mkurugenzi? Vipo. Sisi hilo kwetu tuna unafuu. Nane, madarasa makubwa yasiyozingatia idadi. Hiyo nayo hapa inatokea. Wale wanaokuja wamechelewa na pengine hawana madarasa, wanaangalia tu ni nani ambaye naweza nikajiunga kwake, anaendelea kuongeza idadi ya wasikilizaji hapa. Kwa hiyo anakwenda hapo na hana lesoni. Kwa hiyo mwenyekiti anakuwa kama anahubiri, kwa sababu anaangalia tu labda kuna mwalimu anayefuatilia sana, wewe lesoni yako iko wapi? Kwa nini huna lesoni? Hata Biblia labda huna. Na wewe anaangalia wapi akimbilia ambapo kuna unafuu. Hii ni kasoro katika swala la imani. La mwisho kabisa ambalo ni la tisa, anasema ongezeni pia na ya kwenu yaliyojadiliwa kwanza na uongozi wetu. Ni jambo la kawaida kupata changamoto unapofanya matengenezo, lakini unapofanya matengenezo utaitwa mwenye heri, nawe utainua misingi ya vizazi vingi. Isaya katika sura ile ya 58 fungu la 12 ameeleza. Mwisho anasema mwandaaji wa somo hili anasema, nawatakia huduma njema ya kufanya matengenezo katika shule ya Sabato. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana.
Mnasemaje tena kwa kwaya kina mama? Karibuni katika mfululizo wa masomo ya utume kwa robo hii ambapo tuko katika division ya Ulaya Asia. Somo la leo lina kichwa ambacho ni ombi kuu la binti mama mmoja ambaye anaitwa Ala, na ni ombi lenye maneno mawili: Mungu nisaidie. Akiwa ni mtoto mdogo akiishi na bibi yake katika nchi ya Uzbekistan, miongoni mwa zile nchi katika muungano wa Kisovieti. Alikuwa akishangazwa mara kwa mara akiona bibi yake akisujudu mbele ya sanamu ambazo zilikuwa katika mojawapo ya chumba katika nyumba alipokuwa akiishi huyo bibi yake na yeye. Na ilitokea akamuuliza, mbona unafanya hivi mara kwa mara? Yumkini ilikuwa ni kila asubuhi baada ya kuamka na jioni kabla ya kulala. Lakini bibi yake na Ala alimwambia kwamba nafanya hivi kwani namuomba Mungu anaishi mbinguni. Lakini Katika nyumba yao mojawapo ya ukuta kulikuwa kuna msalaba ambao umetundikwa, na akamuuliza ni nani huyo ambaye ananing'inia katika msalaba? Akamwambia huyo ni Yesu na ambaye ni Mungu, alishawahi kuja hapa duniani na watu wakamuua. Kwa hiyo huyu mtoto kabla hajawa binti, hayo ndio aliweza kujua kumhusu Mungu. Lakini katika makuzi yake baadaye alipokuja kuwa binti mkubwa, aliweza kutambua, kwa maana kwamba kuwa na ufahamu, aliweza kuwa na dadisi zaidi habari ya Mungu tofauti na yale matendo ya mazoea ambayo alikuwa akiona bibi yake akiyafanya pale nyumbani. Na kwa bahati mbaya sana, wanahistoria tunakumbuka jinsi ambavyo zile jamhuri za Kisovieti za Urusi zilivyosambaratika na nchi nyingi zilizaliwa mle. Na katika hii nchi ya Uzbekistan, katika maisha yake Alla alipokuwa akitembea kwa mazingira ambayo yalikuwa si salama, sehemu kubwa ya watu katika mji ule alipokuwa akiishi walikuwa ni walevi, watu wa kutumia madawa ya kulevya. Alikuwa akibaki na ombi lake kwamba Mungu nisaidie. Alla baada ya kukua kutoka katika utoto, baadaye kuwa binti mkubwa, alifanikiwa kuolewa, na katika maisha yake ya ndoa alibahatika kupata watoto wawili, mmoja wa kiume na mmoja wa kike. Lakini kisa cha somo la leo kinamtaja mtoto wake mmoja wa kike ambaye aliitwa Violet. Violet aliweza kama kawaida tujuavyo, mtoto anakuwa na yeye akabahatika kupata mume, akaolewa. Walikuwa wanaishi mojawapo ya miji ambayo ilikuwa ni mbali kidogo na mji mkuu katika hii nchi ambayo inaitwa Tashkent. Kwa hiyo baada ya kuolewa aliweza kuungana na mume wake katika huo mji mkubwa wa Uzbekistan. Sasa siku moja huyu mama, kumbuka alikuwa mtoto, akawa binti, baadaye sasa ni mama, aliweza kupewa kitabu na rafiki yake mmoja katika huo mji anaoishi, ambacho kilikuwa ni kitabu cha wazee na manabii. Katika ufahamu wake alipenda kujua sana habari za mwandishi wa kitabu hicho ambaye ni Ellen White. Na katika kusoma hicho kitabu alikutana na habari ya siku ya saba ya Sabato. Katika maisha yake hakudhani kwamba kuna watu ambao wanaabudu siku ya Sabato. Lakini Mungu alivyo ajabu katika safari ya wokovu wa mtu, ilitokea siku moja anatembelewa na rafiki yake ambaye walisoma naye darasa moja. Basi kama kawaida, unapotembelewa na rafiki mnakumbushana mambo mengi ya huko nyuma, lakini pia na mnaambizana mambo mengine ya maisha ya sasa. Huyo rafiki yake alimwambia katika huo mji anapoishi, yeye alipata jumba wa neno la Mungu na alihama kutoka katika dini ya Ukatoliki na sasa ni Mwadventista wa Sabato. Baada ya kusikia habari hizi kutoka kwa rafiki yake, huyu mama Alla alibubujikwa na machozi kwa sababu alisoma habari ya Sabato lakini hakujua ni nini maana ya Sabato. Kwa hiyo huyu rafiki yake alimweleza kwa uzuri habari ya hili neno, na ni kwamba siku moja baada ya kuachana naye, yule rafiki yake akarudi, na huyu mama kwa jina la Alla naye alifunga safari Ambapo ilikuwa ni kama masaa 4 kwa usafiri wa basi kufika huko alikokuwa yule rafiki yake. Na bahati nzuri ni kwamba siku ya Sabato ilifika bado yuko katika ziara ya yule rafiki yake, na alimchukua wakaenda kuabudu naye katika kanisa la Waadventista wa Sabato katika ule mji. Anasema kila kitu kilichofanyika, kilichosikika ndani ya ibada ile alikiona kwamba ni chema na ni kizuri sana. Baadaye alirudi nyumbani kwake. Sasa kwa bahati mbaya sana, kwa vile kanisa la Waadventista wa Sabato katika huu mji alipokuwa akiishi lilikuwa halipo, ilikuwa ni lazima usafiri masaa 4 kwa usafiri wa basi. Lakini katika historia za maisha kama tujuavyo, mwenzi wake kwa maana mume wake alifariki dunia, na kwa sababu binti yake alikuwa tayari anaishi maisha ya ndoa, yule mama aliamua kutoka na kwenda kuishi kwa binti yake. Na katika ule mji ni kwamba kulikuwa kuna makanisa matatu Tashkent, lakini kwa vile yule binti yake naye alikuwa si Mwadventista wa Sabato, huyu mama yake alikuwa akijaribu kumfundisha, kumweleza habari ya Sabato. Sasa ilitokea rais wa chuo kikuu kimoja cha Waadventista wa Sabato pale Urusi aliweza kuwa na mikutano ya Injili, na mwisho wa ile mikutano alipotoa wito, huyu mama Ala na binti yake Violet waliweza kusalimisha maisha yao na kujitoa kwa ajili ya Mungu ambaye wamekuwa wakimsikia, lakini sasa wamekuwa wakishuhudia habari ya mambo yake makuu kutoka katika vitabu na jumbe mbalimbali za watumishi wake. Violet na mama yake wanasema kwamba kwa sasa ni mashemasi katika kanisa wanaloabudu. Neno moja ambalo napenda nilisome jinsi lilivyoandikwa, wanasema kwamba tumefurahi kumtumikia Mungu. Huyo ni Ala na binti yake Violet. Mungu alikuwa amesikia sala zetu, alikuwa ametusaidia na moyo wake umejaa furaha. Tarehe 29 Juni ni Sabato ya 13. Na katika nchi hii ya Uzbekistan, katika huu mji wa Tashkent, kuna shule ya msingi ya Kiadventista imepangwa kujengwa. Kwa hiyo tupange sadaka yetu ya 13, ya 13 tuitoe kwa jinsi ambavyo Mungu atatubariki, kwani inaenda kufanya kazi kubwa sana katika shule hii. Roho nyingi za jumuiya ya Katoliki ambazo hazijajua siri ya siku ya ibada Sabato ya Mungu zinatarajiwa kuongolewa. Bwana anaweza kusaidia na Bwana wetu aweze kutubariki. Kwa sasa nawashukuru kwa kusikiliza hili somo la utume katika jina lake Yesu, amina.
Basi tunaelekea katika miisho ya programu ya awali ya shule ya Sabato, lakini kwa vile ni shule, nijaribu kuona kama tuko pamoja. Katika somo la nchi za mbali lililosomwa sasa hivi, ninaomba mtu yeyote anitajie jina lolote alilolisikia ndani ya lile somo, liwe la mtu au la sehemu au la taasisi. Hapo tu anayeweza akataja jina lolote alilolisikia ndani ya somo la nchi za mbali, liwe la mtu, liwe la taasisi Liwe la hata la kanisa. Mikono juu. Okay, kuna mmoja hapo. Karibu.
Violet.
Wapi?
Jina la mtu Violet.
Aha, asante sana. Okay, ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana na limekuwa jambo jema. Kuna jina jingine? Nikipata mtu mwingine.